Kusema huyu ni mweupe, mauti haikusema huyu ni mnene, lakini ilipokuja, kila mwisho wa mwanadamu ulipokuja, basi kila mmoja atakufa, kila mmoja atakufa. Kwa nini nasema haya yote? Kwa sababu wako watu ambao wameweka tumaini lao katika mtu. Ujue ya kwamba mtu hana mbingu, mtu naye anakufa. Ipo siku anakufa. Huyo mtu ambaye unamtarajia, huyo mtu ambaye unamtegemea, maana Biblia imeshatuambia kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Amelaaniwa. Kumtegemea mtu ni lahana mbele za Mungu. Ukijua ya kwamba huyo mtu anakufa, hauna haja ya kumtegemea mwanadamu. Kwamba Yesu ambaye nimemleta, yeye hafi, yeye hafi, yeye hafi, yeye hafi. Alikufa mara moja, lakini mauti haikuweza ndani yake. Alikufa mara moja, lakini mauti haikushinda ndani yake. Biblia inasema siku ya tatu akafufuka. Huyu mwanaume katika wafu, yeye ni mzima, yu hai, yu hai. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3, na yajua matendo yako, ya kwamba una jina la kwamba u hai, lakini umekufa. Yesu anatambua unaitwa Johni, lakini unatembea wewe Johni umekufa, kwa sababu aliye hai hayupo ndani yako, aliye hai hayupo kwako. Sababu jioni ya leo nimekuletea yule wa kushinda mauti, ambaye ni hai, ambaye ni hai, ambaye ni hai, ambaye ni hai. Alipoingia ndani yangu, alipoingia ndani yangu, akaondoka na mzigo wa mauti. Haleluya. Nimekuja kukuambia kwamba Yesu ni pumziko. Yesu ni pumziko. Yesu ni pumziko. Nimekuja kukuambia jioni ya leo ya kwamba Yesu ni pumziko. Nitasoma kile kitabu cha mtumishi wa Mungu Mathayo Mtakatifu. Nitasoma ya kwamba tuone jinsi huyu aliye hai anavyoweza kukusaidia katika maisha yako. Kitabu ni cha Mathayo sura ile ya 11 na ule mstari wa 28, ya kwamba kama ninavyosema ujumbe wangu, Yesu ni pumziko. Yesu ni pumziko. Mathayo 11 na mstari wa 28, Biblia inasema kwa kuwa ninyi, anasema ule mstari wa 28 anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Yesu anasema ya kwamba njoeni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, naye atawapumzisha, naye atawapumzisha. Kwa kuwa Yesu ni pumziko, yeye Yesu ni pumziko. Ukimchukua huyu Yesu utapata tabu tena, utapata tabu tena, utapata tabu tena, utapata tabu tena, kwa kuwa yeye analeta pumziko ndani ya watu, kwa kuwa yeye anachukua mzigo ambao umebebeshwa, anachukua mzigo ambao shetani amekubebesha, nao umesumbuka, nao umesumbuka, nao umesumbuka. Yeye anasema jioni ya leo atakupumzisha. Atakupumzisha wewe mama unayesumbuka na magonjwa, atakupumzisha wewe binti unayesumbuka na ukahaba, atakupumzisha wewe kijana unayesumbuka na ulevi, unayesumbuka na zinaa, unayesumbuka na bange, unayesumbuka na dhambi, ya kwamba yeye anasema yeye ni pumziko. Njoeni kwangu nyinyi.